Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Mambo vipi? Karibu sana. Leo ni siku nyingine kwenye headquarters za Marechal TV. Sipo peke yangu, nipo na moja kati ya wasanii ambao wana mchango mkubwa kwenye industry ya mziki hapa kwetu nyumbani. Mzee Babi, nakwaje?
Ah, fresh.
Shukari.
Yeah.
Wanamuita ALIKALDO J.
ALIKALDO J. Yeah.
Tukitoa hilo jina, kuna jina lingine ambalo unalitumia?
Hamna, ni hiyo tu.
Ndio jina unalolitumia.
Yeah.
By the way, hongera sana, maana muda mrefu sana hatujaonana au pia hatujafanya kipindi. Nitamani kwanza kujua kazi zako kwa sasa hivi zikoje?
Kazi zipo tu.
Je?
Yeah, kazi zipo. Ila sema siku hizi ndio hivyo, bado tupo kimya kidogo kwa sababu kufuatana na meneja sasa hivi bado ana mambo kibao tuseme, ya bado ana mambo mengi, lakini nafikiri hivi soon tu kazi itakuwa nyingi na utafanya vitu vizuri.
Right. Nimeweza kuzungumza hivyo kwa sababu nikiangalia hapo awali na sasa hivi kuna tofauti.
Yeah.
Hapo awali ilikuwa ni back to back, lakini kwa sasa hivi mna ngoma ambayo ina takriban miezi miwili hamjaonesha kazi nyingine kama ambavyo tulikuwa tumeweza kuwazoea.
Yeah.
Huwa tatizo kubwa liko wapi?
Ah, shida ni meneja, kwa sababu meneja ndio kila kitu.
Okay.
Yeah, meneja akisema sijui msanii wangu nataka sasa hivi, yani hata kila wiki kuna kuwa na kazi inawezekana.
Yeah.
Kwa sababu yeye ndo ana uwezo wake, ana maokoto, ana hela ya.
Yeah.
Kwa sababu muziki ni hela.
Yeah.
Mfano kama wewe mwenyewe unajua video zetu hivyo gharama zetu.
Yeah.
Yaani sisi tukisema sijui tuachie kazi, yani gharama ya video tu wagi inafika hata milioni 2, milioni 5 video moja tu. Unaona?
Yeah.
Sasa inabidi tukitaka kufanya kazi inabidi ajipange sana. Na useme sasa hivi bado jamaa yupo busy kidogo na familia, si unajua tena.
Right.
Yeye ni mtu mwenye familia, inabidi awe anatumika huku na anatumika kwenye familia.
Okay.
Yeah, mambo kama hayo.
Umesema kwamba meneja kidogo ndo amepunguza kasi kuliko hapo awali.
Yeah.
Mziki tunafanya ni biashara, na wewe ndo naweza nikasema wewe ndo mwanzilishi wa Genge Stars Music.
Yeah.
Unaweza ukasema kwamba ni kwa nini huwa unahisi ni kwa nini manager aliweza kupunguza nguvu kuliko hapo awali?
Kupunguza nguvu, sema mziki wa sasa sio kama wa nyuma hapo.
Yeah.
Kwa sababu nyuma ilikuwa manager akitumia hata sijui 500,000 unawezekana kushoot video, unapiga video, mambo yanaenda.
Okay.
Lakini sasa hivi yani mambo yashakuwa kibao sana.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi sijui ukiwa hata na milioni 1 asizani kama unaweza kufanya video kali.
Okay.
Yeah, sidhani kabisa kwa sababu sasa hivi director mwenyewe tu na maandalizi unakuta anachukua 500,000. Director tu na maandalizi ya video 500,000.
Yeah.
Bado nyewe wasanii mtakuwa na waki mule. Manake sasa hivi sijui kama ni 150,000 mwanamke mmoja.
Yeah.
Sasa sisi tukisema mfano tupige mwanamke, tupige wanawake, inabidi wanawake wawe kama vile watano wangapi. Yeah, ndio maana unakuta video zinakuwa na gharama nyingi.
Okay.
Yeah.
Hivi video ambayo mliweza kugharamia, mliweza kutoa pesa ndefu sana Genge Stars Music, ni video ipi na mlitumia kiasi gani?
Yeah. Yeah, tuseme ile kazi sie na wakina Emoda, Nyagomane ile you know, ile ngome iligharimu kama sijui kama ilikuwa milioni 2 kama sijasahau.
Okay. Yeah. Yeah.
Tukaja kuchukua nyingine kiki hapa, kiki mlikuwa sungusungu kama vile bodyguard wetu ya masungusungu.
All right.
Wala sungusungu mule kwanza ilikuwa kila sungusungu moja ilikuwa kama alikuwa kama na 200,000 hivi.
Yeah.
Kama sijasahau kila sungusungu. Sasa piga hesabu sasa wasungusungu tu wanakula kama 800,000. Wasungusungu wanne. Bado si wananili, si wasanii, madensa. Madensa mlikuwa madensa kama sijui kama 50 kama sijasahau hivi. Madensa 50 na kila densa 20,000 20,000 ni hela nyingi bro.
Okay.
Ile gharimu kama ilikuwa milioni 2,500,000. Tukuja kuchukua nyingine ilikuwa Saidawa.
Yeah.
Yeye kwa Saidawa
Okay.
kwa Saidawa iligharimu kama ni tuseme milioni 3.
Yeah.
Milioni 3 kwa sababu kulikuwa na nili waigizaji mule kutoka na nili kutoka wapi kule kutoka Burundi.
Yeah.
Ya ndo aliigiza mule. Yaani ilibidi igharimu kabisa kama hela nyingi sana kivile.
Okay. Tukiangalia hapo nyuma makundi ya wasanii yalikuwepo ni mengi sana. Kwa sasa hivi ameshaisha, lakini nyie mpaka sasa hivi hapa bado mnang'ang'ana.
Yeah.
Huwa ni siri gani ambayo iliyopo hapo?
Shida nini? Shida na ndio maana nilikwambia manager ndio kila kitu. Manager akisema sijui msanii wangu unafeli leo inawezekana. Kwa Sababu sasa atakata mkono.
Alright.
Unasikia atakata mkono, yani atatia kwenye list ya noire, anawablock kila kitu. Unakutana na unampigia simu, atakuwa tena yupo online. Kwa hiyo kipindi kile tuseme kipindi kile kulikuwa na nili wakuna nili makundi mengi kwenye music. Na ukiangalia reality, yani mabosi wengi walikuwa wana serious.
Okay.
Walikuwa wana serious na kazi. Lakini tukisema Mzee Koke, aisa tuseme Koke. Yule jamani mtu mwenye yupo serious sana na kazi za muziki. Kwa sababu ukiangalia hata wakina Follow, wakina Nyago, mpaka sasa hivi washabadili kama wa manager zaidi ya 10.
Okay.
Yaani toka mwaka 2000 kama tuseme mwaka 2020 mpaka sasa hivi kwa vile wa manager kama wa 10.
Yeah. Yeah.
Lakini Genge Stars toka kama ilikuwa mwaka 2022 mpaka sasa hivi ni yeye mwenyewe tu. Yaani hajakata tamaa, bado yupo pale pale. Na ndio maana tukiangalia mwaka gani hapo, mwaka 2024, yeye ndo alitoka na nili manager, yani manager wa kwanza kuwa na hela nyingi.
Right. Okay.
Yeah, yani kwa manager wote yeye ndo alikuwa wa pili. Kwa sababu wa kwanza alikuwa Kasaku TV, afu yeye akafuatisha.
Yeye ndo alikuwa pili. Okay. Right.
Yaani tuseme jamaa ana hela cha kwanza, jamaa ana hela afu yupo serious kusupport wasanii wake. Yeah.
Kwa hiyo kuna mpo wasanii wawili, tumeshuhudia makundi mengi wasanii wakianza, wasanii wakijipata right now, kuna muda wanaanzisha lebo zao au wanatoka pale kwa ule manager ambaye alikuwepo pale na kuanzisha mambo.
Yeah.
Tumeshashuhudia wasanii wengi. Vipi na umeshawaza kuanzisha lebo lako?
Sasa ni kufuatana kama vile na mkataba kidogo. Kwa sababu meneja wetu mara nyingi huwaga anapenda kufanya sie kazi. Yaani apendage tuache, yani tuachane naye. Mara nyingi apendage mambo kama hayo. Yaani kama gisi na mzee wa meneja wangu, bosi wangu mimi. Yaani meneja wetu anapenda yani tuwe mpaka siku ya kiyama yani.
Oh.
Yaani tufanye kazi mpaka siku ya kiyama. Na kama itawezekana hapo nyuma yani kuvurugana, labda si wasanii huku tufanye yetu ndo inaweza ikawezekana. Lakini kiupande wa meneja yani yupo fresh.
Ah.
Jamaa tukubali, jamaa tufanyizia kazi, tunafanya kazi vizuri, mambo yako fresh.
Hivi kwenye mziki lengo lako kubwa ni lipi?
Yeah. Lengo ni kufika mbali kifupi. Tu kama vile wasanii wengine wakina nani, tukiangalia wakina Mondi, yani wakina Sake, wa Bana Boy.
Kiaje? Yeah. Right.
Yeah, wasanii walianza kama mitani mitani tu, lakini mpaka sasa hivi wapo fresh yani.
Okay.
Yeah, wapo fresh kimuziki.
Kuna issue ambayo imekuwa ikitembea hapa kuhusu Nyago Meni pamoja na msanii Follow Bugatti kuhusiana na ule ugomvi ulioweza kupatikana. Anaweza kusema kuna namna fulani Nyago Meni alisema kwamba Follow aliweza kumharibia show. Wewe kwako ile issue ulichukuliaje?
Ah, mimi siwezi nikaongelea mambo kama ya kwa sababu mimi sikuwepo.
Okay.
Yeah. Sisi tulikuwa hatukuingiaga pale kwa sababu gani? Kwa sababu nafikiri tuliwahi kupigia bosi akasema meneja 1 2 3 kuna kisherehe fulani huko. Sasa meneja akasema vipi itakuwaje sasa? Mimi nikwambia huko aliku ni bure lakini ni kizawadi chako sasa.
Yeah.
Unaona? Sasa sisi tulikuwa tunataka tuingie pale na milioni 1 ya zawadi.
Right.
Sisi na nilopani kila mtu 500,000 500,000.
Yeah.
Sasa meneja akasema hapana, mambo bado mengi huku. Chukua 500,000 hizo hapo, tukaona hapana. So hela.
Yeah.
Unaona, so hela nyingi zenye tunaweza tukasema sijui tuende nazo kwenye nanili, kwenye sherehe ya msanii mwenzetu afu jamaa mwenyewe brand kubwa.
All right.
Yeah, ikabidi tuachane nayo. Kwa hiyo kuzungumzia mambo ya kina Nyago kama ile sherehe yake siwezi nikazungumzia kwa sababu mimi nilikuwa sipo pale.
Okay.
Yeah.
Tukiangalia kwenye lebo yenu mpo wasanii wawili, kuna wewe, kuna Nelo Pan. Kwa nini mmeshawahi kuwaza siku moja msajili msanii wa kike?
Kusajili yani iliwahi kutokea hapo nyuma kidogo hadi tukamchukua Shadow Boy.
Yeah.
Lakini Majaga alisema hapana. Yaani sisi ndio tulisemaga si wasanii, tuna hamna bosi, tuangalie jinsi cha kufanya hapa tu, sajili mwingine msanii. Meneja alisemaga hapana. Mwezi mkafanya hivyo, inabidi mpambane nyewe wawili. Kwa sababu meneja wetu mara nyingi yeye ananipendaga sana mimi na Nilopani, yani anatupendaga sana. Yaani ajali kama sijui kama tunafanyaje sasa haja hamna.
Yeah.
Yaani hata unaweza kumletea maswali kusema sijui tumsajili Nyago na Nyago wewe tayari, sidhani kama anaweza kumchukua. Kwa sababu jamaa tukubali si wawili na Nilopani.
We kama msanii kuna kauli ambazo Feko Amadani na mwenzake Ken Mtusafi wamekuwa wakizungumza kwamba ma content creators wamekuwa na nguvu kubwa sana kwenye sanaa hapa Nyarugusu kuliko wasanii. We kama msanii kauli hiyo unaipokeaje?
Ah, kuhusiana na Feko, unajua tena jamaa Feko mimi siwezi nikamwongelea sana kwa sababu ukimwangalia sana sana yani ana kwenye upande wa muziki mara nyingi.
Ni content creator.
Yani ni mtu kama vile promotion kama jinsi, yani kama vile promoter pale. Unaona, ukiona kazi yako unamhitaji jamaa, 1 2 3 jamaa kuna kibuku 10 hapa, fanya kelele, unaona?
Yeah. Yeah.
So, unajua tena kutafuta hela ina nanili ina njia nyingi.
Alright.
Yaani yule jamaa atafuta njia kupitia zile kelele zake. Hey, 1 2 3 kusema sema sana mtandaoni. Yaani anatafuta hela. Unaona? Ni kutafuta hela. Kwa hiyo jamaa si nikamwongelea sana kwa sababu yani hivyo tu.
Kwa hiyo kauli hii wewe kwako haijafanya chochote kile.
Ya hamna, yani hapo sipo mimi kama upande wangu.
Okay.
Ya kama mimi yani.
Vipi, ni wasanii gani ambao unakubali hapa kwetu? Tukianzana kwenye haya mazingira hapa kwetu, nitajie wasanii watatu ambao unakubali na ambao unasema kwamba wamesimamisha muziki wa hapa kwetu.
Yaani wasanii watatu. Sidhani kama umoja tu basi.
Yeah.
Ya mimi naweza kusema Nyagomani kwa sababu jamaa anapambana sana jamaa.
Okay.
Nyagomani anapambana sana. Na ukiangalia mpaka sasa hivi wasanii wa Kibembe wanaenda sehemu nyingi sana kupitia jamaa yule nyanile Nyagomani.
Okay.
Ya, kwa sababu jamaa anajituma sana.
Right.
Anajituma fresh kabisa. Yeah.
Unahisi ni kitu gani ambacho anazidi wasanii hapa kwetu nyumbani Nyagomeni?
Yaani kile kitu cha kujituma tu ni kitu bora kwanza hicho.
Right.
Yaani kujituma sana. Afu ana watu wengi wanamsupport, yani ana manager zaidi ya 10, 15.
Right.
Sasa inabidi awe fresh, ajipambanie sana, ajipambane. Naam.
Wanasema mziki bila ushindani sio mziki. Huwa unahisi ni kitu gani ambacho wasanii wa hapa kwetu nyumbani mnatakiwa, wewe wote ukiwa na wewe pia ukiwemo, unaweza kusema ni kitu gani ambacho mnatakiwa mnaweza mkakifanya ili muweze kuleta upinzani dhidi ya Nyagoman au mkaweza kufanya vitu vya zaidi ya Nyagoman? Ni kitu gani ambacho mnatakiwa mkifanye ili mziki wa kwetu wa hapa kwetu nyumbani uzidi kuelekea zaidi yani uzidi kwenda mbali zaidi?
Shida ni nini blaza? Unajua tena cha kwanza ni upendo na umoja ndo nguvu.
Yeah. Right.
Mkiona umoja hapo mtapata nguvu ya kufanya kitu kikubwa. Shida ni nini wasanii wa kambini, yani wapende kuwa na umoja kifupi.
Yeah. Za chini ya carpet kwamba wasanii wa hapa kwetu nyumbani kuna namna fulani wanatumia unga. Najua nikizungumza unga unaelewa, wanatumia masuala ya shirki.
Yeah.
Hiyo issue ina ukweli kiasi gani?
Yeah, hiyo ipo kwa sababu wanakwambia kazi na dawa.
Yeah.
Kazi bila dawa haiendi.
Alright.
Yeah. Na mpaka sasa hivi kama sisi tulifia kama hapa kulikuwa kwa mchango fulani pale kenye kalikuwepo.
Alright.
Yeah.
Kwa hiyo unasema kwamba na umeshawahi kugusa.
Hayo ni kawaida na wewe hata kama wewe kama unako ni lazima nikufuate, nipate kwa kitu hapo.
Okay, ilikuwaje hapo? Ilikuwaje mpaka ukaweza kufikia hapo?
Ah?
Ilikuwaje?
Hamna, sasa hiyo ni siri yangu, lakini ni hivyo tu. Ujue kila kitu, yani wanakwambia kila kitu na dawa.
Alright. Okay.
Yani kazi na dawa. Yani unaweza ukafanya sijui eti nifanye hiki bila dawa. Hata na wewe utakuta hapo kuna dawa hivi.
Hivi mara ya kwanza kwenda kwa mganga ilikuwa lini?
Ah, mimi tuachane na hayo ba.
Tutamani tujue.
Hamna kwenda kwa mganga. Hapana, siendi kukumbuka kwa sababu ni nyuma sana.
Okay.
Yeah.
Right. Basi tutarajie kwamba Genge Stars Music mwaka huu mpaka sasa hivi tumeweza kugawa mwaka, tupo katikati. Ni kitu gani ambacho mmekiandaa ndani ya mwaka huu?
Shida nini? Unajua tena shida, ndio maana nikwambia kila kitu ni meneja.
Yeah.
Shida meneja na majukumu nyingi kwa muda huu kwa sababu na maza wake bado ni mgonjwa.
Yeah.
Sasa bado yupo busy sana na mama kumtunzisha, kutoa nani dawa kutoka China kuingia Marekani ndio shida, lakini nafikiri mambo yakiwa fresh kule, Mungu akibless, Mungu asaidie, tuseme mambo asaidie, Mungu asaidie, mambo yakuwe fresh kule, maza na nili apone, awe fresh. Nafikiri tutakuja tena vizuri kama nyuma gisi tulikuwa hapo nyuma hapo.
Na tukiangalia Genge Star Music kwa sasa hivi kuna namna fulani ambao wamekuwa hawafanyi collab sana.
Yeah.
Ni mkataba gani, ni kitu gani ambacho kinawafunga msiweze kufanya collab na watu wengine?
Yaani sie kufanya mambo ya collab la
Sio mshirikishi, yani mshirikishwe kwenye collab nyingi.
sie, yani sie watusirikishe mara nyingi, na ndio maana nilikwambia kila, yani ndio maana nilikwambia wasanii wa kambini, yani wana brand cha kwanza.
Yeah.
Yani si wasanii wa kambini tuna brand, afu hatupendi kutia umoja kama nguvu.
Alright. Yeah.
Kwa sababu gani? Kama gisi nilikwambia, unaweza kuja kwangu na kusema kupiga kiela kikubwa sana, unaona? Mfano unakuta meneja wako bado wa chini sana, unaona? Unakuta meneja bado anatoa 500,000, analialia sana. Sasa mfano sasa unakuja kwangu kusema sijui tupige featuring, unaona?
Right.
Unakuta meneja anakuambia sijui leta 500,000 milioni 1. Sasa ni lazima ukimbie bigi, unaona?
Okay.
Ya lazima ukimbie.
Vipi, unalipi la kuzungumza, unalipi wa kuambia mashabiki wa Marechal TV pia na mashabiki wa Genge Stars Music?
Ya naweza nikasema tu mashabiki wa Marechal TV wazidi kuifuatilia sana kwa sababu ni TV yetu sote. Tunapata taarifa nyingi nyingi kutoka kwa vijana, kwa wasanii na watu wengine tu kupitia TV yetu.
Alright.
Kwa hiyo tunaipenda sana na mashabiki wazidi kuisupport sana, kufanya verbe, kusubscribers pale, kutia ki comment, ki like, kila kitu, mambo fresh.
Okay.
Na kucheki na nilivi hivi vipindi hivi mwanzo hadi mwisho.
Okay.
Yeah, inasaidia sana.
Right.
Na tunaweza tukapenda sana kwa hilo.
Nakubali sana.
Yeah.
Huyu hapa wanamuita ALIKALDO OG, moja kati ya wasanii ambao nilikwambia wana historia kubwa kwenye muziki wa hapa kwetu nyumbani. Nadhani umeweza kusikia mambo mengi kutoka kwake. Mimi ni official memorize underscore 255 ndio jina langu. Make sure umetufollow kwa taarifa zaidi.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.